Asalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa half cakes. Mapishi haya ni rahisi sana kutengeneza, makinikeni nami hadi tamati. Mahitaji, tutahitaji mdalasini ya unga, cinnamon powder nusu kijiko cha chai, baking powder kijiko cha chai, bicarbonate nusu kijiko cha chai, bicarbonate of soda hiyo, chumvi robo kijiko cha chai, sukari tutahitaji robo kikombe, ametumia measuring cup, iliki ya unga nusu kijiko cha chai, maziwa nusu kikombe, unga vikombe viwili, pamoja na samli nimeyayusha 1 tablespoon. Tachukua ile samli ambayo nimeyayusha tamimina ndani ya unga. Tachanganya vizuri hadi ichanganyike. Baada ya unga kuchanganyika na mafuta, tutachukua ile mdalasini ya unga tamimina ndani ya unga, ile iliki yetu, sukari, baking powder, bicarbonate of soda, tachanganya vizuri pamoja na unga ndio uchanganyike vizuri kabla ya kuweka maziwa. Sasa baada ya hapo tutachukua ile maziwa yetu, tutaanza kuchanganya kwenye unga. Tupate mchanganyiko kidogo mgumu mgumu, si mgumu si mwepesi, mchanganyiko wa wastani. Ile maziwa nusu kikombe haikutosha, tutatumia tena nyingine nusu kikombe mingine. Tutaongezea hapo, tutachanganya vizuri tupate mchanganyiko mgumu mgumu. Usiwe laini, usiwe mgumu sana, lakini uwe wa wastani katikati. Donge letu liko tayari, tushachanganya vizuri. Baada hapo tutaanza kuchanganya unga wetu, tutaukanda. Hatukandi sana, takana kidogo uwe mgumu mgumu, sio laini sana kama chapati, uwe mgumu mgumu kidogo. Tutakanda kama dakika 3 hadi dakika 4 hivyo. Katikati unga mpate madonge mawili. Nitafanya design mara mbili, design aina mbili yani. Mwenyewe utapendelea shape unayopenda kukata, mwenyewe utakata, lakini mimi nafanya design mara mbili. Ya kwanza ni hii, tasukuma yani tupate kamba ndefu hivi. Isiwe nzito, isiwe nene sana, isiwe nyembamba sana, kwa size ni nene kidogo. Kisha tutachukua kisu, tutakata hapo size ndogo ndogo za kiasi. Hiyo ni design ya kwanza kukata half cake. Tutazipanga vizuri, tutaacha kama dakika 10 hivi ndio tuzichome kidogo basi zipate kufura. Donge lingine la pili nitasukuma kama design ya chapati. Nene nene, sifanye nyembamba, nene nene. Sasa baada hapo nitaroll ile chapati yangu sasa. Design ya Swiss roll. Kisha baada hapo nikisha roll design ya Swiss roll ndio nitakata pia shape nayo. Kwa hivyo hizo design tofauti nyingine. Mapenzi yako, unapotaka kukata triangle, utakata square, utakata round, mapenzi yako. Almuhimu ni half cake. Kwa hivyo utachukua kisu sasa, utakata, utapata design ya Swiss roll yani ya mkunjo. Zapendeza shape yake hiyo, kishaikanga yakaa vizuri shape yake hii ya Swiss roll. Kwa hivyo mpaka hapo tushamaliza madonge yetu mawili, tutaacha kidogo kwa dakika 10 ndio tuchome half cake zetu. Badika karai motoni. Tutamimina mafuta yetu, akishapata moto tutaanza kuchoma half cake zetu. Hakikisha karai lina mafuta imepata moto kisawa sawa ndio uanze kuchoma half cake zako. Baadaye kidogo tutapunguza moto, control usio mwingi sana sababu zitaiva juu ndani itakuwa ni mbichi. Kwa hivyo moto pia uta control kiasi, usiwe mwingi sana, usiwe kidogo sana. Uwe katikati. Zikishaiva upande wa kwanza tutageuza upande wa pili. Na mimi hupenda ziwe light, sipendi dark sana. Kwa hivyo ni mapenzi ya mtu mwenyewe. Ukitaka ziwe dark, dark brown, ukitaka ziwe light mwenyewe ni mapenzi yako. Almuhimu hakikisha zimeiva. Zikishaiva upande mwingine tutageuza upande wa pili nayo. Kala yake unaona yavutia vizuri. Sasa tutazitoa sasa. Tutazitoa zichuje mafuta, ziwe kavu yani. Ona rangi yake yavutia light, haiko nyeusi sana, ni nyekundu sana, dark, iko light vizuri, yapendeza. Ile half cake zingine zilizobakia tutaendelea kuzichoma tuzimalize. Tutazimina hapo ndani ya karai, tutaanza. Hakikisha pia moto ume control moto wako zisiteketee. Sasa tutageuza upande wa pili nazo tuziache ziive ndio tuziandae. Sasa zishaiva hizi za mara ya pili, rangi yake kama zile za mara ya kwanza zifanana rangi moja. Zote ziko uniform. Tutazitoa tuziache zichuje mafuta ndio tuziandae. Mpaka hapa half cake zetu ziko tayari hizi. Basi upate na chai yako ya mkandaa Iliyotiwa mdalasini na iliki na tangawizi, mambo shwari kabisa. Natumai mtapenda mapishi yangu nanyi mtajaribu, mtanipa feedback eh. Kama umependa video yangu, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Asanteni sana. Bye.